Kaburini. So for pallbearers wafike. Asante kwa kusikia na kuja.
Namba 75 Kiswahili.
Wenye kucheza vyombo mtakaa hapo hapo mkiendelea na kutupatia nyimbo mpaka tuwaambie msimamishe.
Tutaimba wimbo nambari 75 wa Kiswahili. Mbele ninaendelea.
Wanawake tu wa imani, kujeni hapa tusaidiane kuinua huo mwili na kubeba. Alafu tusaidiane tukiwa wengi, twende moja kwa moja.
Nani va hapa tilwando waigalikando wanda.
Steve.
Kama ni kwangu muumie.
Ndio.
Kama ni kuuza kitu muumie tu.
Duniani ni mahali pa shetani, wengi wanakaa kuendelea na omba. E Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana, unipandishe. Nataka nipandishe juu zaidi ya mawingu.
Nitataka nafasi hapo. Nitataka nafasi hapo. Naomba hao wengine tupite huko. Tupite huko.
Kwa imani nisimame, nipande milima yote. E Bwana, unipandishe.
Kule na watoto family pande ile kwanza.
Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Naomba tu tuende huko.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Songeni tu kando kidogo.
Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Shuka chini, nyinyi mtaenda mkifungua. Nyinyi mtaenda mkifungua pande hii. Tutaenda direct.
Damu yake na msalaba nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha.
Sasa mbele mtatoka nyinyi. Nyinyi mtatoka.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Haya, nataka nafasi ingine hapa. Naomba nafasi hapa. Naomba nafasi hapa. Hapa pande hii. Haya, tusikizane. Wewe shika mbele.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Enda. Wewe mzee, nataka utoke pande hii, sitaki watu. Wewe toka. Twende. Shuka chini. Weka chini, weka chini kwanza. Weka chini kwanza. Wacha watoto wasonge hapo.
Tupishe watoto. Pishe watoto. Alex ako wapi? Ako hapa. Sawa.
Hapo ni sawa.
Nona andu mena miko vaya ina ya ukua muthanga nenda mingi kulanga vala katulete syana pe miko yivaya yoswe mundu ungi atave muthanga
Chukua hiyo.
atuletee mchanga pale.
Chota hapo.
Mmoja mmoja ajitolee tu. Maandiko matakatifu yatakayotuongoza katika ibada ya mwisho ya baba yetu na mama yetu, kama vile tumeona na tumeambiwa, tutayasoma katika kitabu cha Mwanzo, kifungu ni cha 3 mstari ni 19, na nitasoma kwa utukufu wa Bwana. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudi ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana umafumbi wewe, nawe mafumbini utarudi. Na Bwana abariki somo lake. Tupatie mchanga na mpatie watoto wake mchanga pia. Hii itaanguka hiyo angalia. Kila mundu ose muthanga wala vakuvi naguo na muyetela kwenye mundu ukwika.
Excuse me?
Mwalimu, tutafanya ibada pamoja la mwisho ya mama yetu na baba yetu.
Yes. Ndio nataka kumpa.
You can share, you can share.
Kamba udhengenge.
Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa mambo yote ambayo umetuongoza tangu asubuhi tuanze ibada hii. Tumeona mwisho wa ibada hii tukibarikiwa nawe, na tukaomba kwa kila jambo lolote. Usiwanyime watoto wa familia hii mambo yote ambayo tumekuomba, na yale wanayoyaomba wakiwa hapa na wataendelea na kuomba. Bwana, watukuze kwa kila jambo lao na wabariki kwa kila jambo ambao watakuwa wakikuomba. Bariki familia hii, bariki kanisa na bariki majirani wote, na hata viongozi wote wa madhehebu tofauti tumekuwa na wao. Uinuliwe na usifiwe Bwana kwa kila jambo. Tumeona mwisho wa mazishi na hiyo ni mkono wako. Twaomba hayo yote katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Baraka za Bwana Yesu, upendo wa Mungu Baba na Roho Mtakatifu zikae nasi milele.
Shukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumefika tamati. Kuna vile kamati ilikuwa imepanga kuhusu hapo imebaki, wale wengine nitaomba waende, na chairman wa kamati, sijui kama kuna mpangilio hapa ili uweze kutupa direction. Na washukuru nyote kwa vile tumeshirikiana na mundu witha no mukwasa nundu wingine wa andu wingine wa ndeto mbingi ndio magwitha ve mavityo. Naomba msamaha ethai no kwasa na nikitwenda kumasya mwana sana mwitu iya kwa muuo Ngai ethe nenyu amwathime inyuothe. Chairman, kama uko karibu, najua kuna mpangilio wa hapa. Aingi methaa metelete nikenda mese muthanga mamanye me mathikoni na nikumenya ve mpangilio ula wivo ni kwondu wa kamati. Kama kuna mmoja wa kamati, basi wale wengine
Wacha tu watu watoke. Wacha watu wa move the other side.
inasemekana tuondoke tuende upande mwingine ndio tuwapatie nafasi ili waweze kufanya vile walipanga kuhusu hapo pamebaki. Asante na Mungu awabariki nyote.
Ndio wanakaa
Na baba leu twebanga laini ba munya ba munya ne leu na tongoi meithiwa me bandu mai family yithe ba mutene tina
Family waende kwa hiyo shed.
family tuende kwa hiyo shedi tupate chakula, na wale wengine wa kanisa wataonyeshwa wapi wataenda.
Nimwiyumbanitye kumwetela Mwĩai ĩkalai mũsyaĩĩsye ndeyĩla